Endeleeni na biashara, ila chukueni tahadhari, na tumefanya utaratibu ambao nadhani mmeuona. Kila mtu anapoingia hapa sokoni ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri, na anapotoka ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri. Sawa eh? Naomba niwatoe hofu, maana nasikia huko kuna masoko yetu mengine huko mawilayani wameanza kuyafunga. Tunatoa tahadhari, naelekeza wakurugenzi wote wasifunge soko la mifugo wala soko la samaki bila ya kutueleza sisi. Nimeambiwa kuna shida ya namna ya ng'ombe kutoka mikoani kuja hapa Pugu kwa sababu hawatoki huko mikoani. Katika minada ya huko mikoani wako watu wameanza kutaka kuzuia. Hatujatoa maelekezo hayo ya kuzuia. Tunataka biashara iendelee. Maelekezo ya serikali ni kwamba biashara iendelee, isipokuwa wafanyabiashara na wafugaji wachukue tahadhari, au sivyo jamani? Tahadhari yenyewe imeshaelekezwa na wataalamu wetu wa afya, ni juu ya kujikinga, kunawa mikono vizuri. Na sisi wizara tumekuleteeni mapipa ya maji hapa yenye dawa. Hakikisheni asiingie mtu, ninyi wenyewe bila ya kuchungwa, ninyi wenyewe mjue tu kwamba huu ni ustaarabu, kwa sababu hili ni jambo linalohitaji tahadhari, na bado Mwenyezi Mungu atatulinda, au sivyo bwana? Hakikisheni mnaendelea kuchapa kazi. Imeshachanganywa tayari. Kwa hiyo lazima kila anayeingia na kila anayetoka anawe na ndo aingie ndani. Hongereni sana. Nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Wameweka utaratibu mzuri kwa kila anayeingia lazima achukue tahadhari, ananawa mikono pale, na kila anayetoka anachukua tahadhari. Fanyeni hivyo hivyo, msirudi nyuma. Tuendelee kujenga uchumi wetu. Asante sana. Lakini vile vile habari njema, soko letu hili, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, serikali yetu ya awamu ya 5, mpango ni mzuri sana tulionao wa kuliboresha. Tunazo pesa zaidi ya bilioni 1 ambazo muda si mrefu tena zitatangazwa na tutakuja kuboresha katika baadhi ya maeneo, hasa haya ya kuchakatia samaki.